Ulimwengu yatapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, kila neno litasimama. Ya ulimwengu yatapita, lakini
Inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, nitumie neno lako lenye nguvu, nitumie neno ambalo litainua nafsi yangu, nitumie neno ambalo litanitia nguvu Bwana. Moyo wangu unafunguka, ee Bwana, nena pamoja na moyo wangu, nena pamoja na nafsi yangu Bwana. Tuma neno lako tena siku ya leo, mtumie mtumishi wako vile upendavyo wewe. Neno lako litiririke kutoka katika kinywa chako Bwana. Nena pamoja na moyo wangu, nena pamoja na nafsi yangu Jehova. Lile neno nitakalolisikia Bwana, ibadilishe mkondo wa maisha yangu, ibadilishe mkondo wa mawazo yangu, nikakuamini wewe, nikakutumikie katika jina la Yesu. Ulilituma neno lako Bwana na ukawaponya wote kutoka kwa maangamizo yao. Ewe Mwenyezi Mungu, mtumie mtumishi wako vile upendavyo, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na kuamini.
Ni kwa ajili ya ushindi, ni kwa ajili ya kuwekwa huru, ni kwa ajili ya miujiza na nafasi ya kufunguliwa. Mshukuru tu Bwana, mtukuze Bwana. Basi mpindukie jirani yako ukampe tabasamu, mwambie hiyo ni ya Madam of the house. Pindukia tu jirani umpe tabasamu, hakuna salamu tena. Amen. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili yako wewe ambao umeweza kufika jioni ya leo, na ninajua kwamba Bwana ana malengo na makusudi ya kukuleta hekaluni mwake. Basi ninataka tukapate kuomba kwa pamoja, kisha ukaketi na tukalisikie neno la Bwana. Ninakushukuru Jehova, ninakupa sifa na utukufu, mfalme wa wafalme. Hakika wewe ni mwema Ebeneza. Tizama watu wako umewaleta kwa wingi, ni kwa sababu Bwana umetaka kunena na wao. Jehova Shama, wakati ni huu, achilia neno ni kwa ajili ya kila mmoja aliyefika siku ya leo. Baba, mimi ni chombo tu, lakini ninajua una malengo na makusudi juu ya kila mmoja. Basi tuenendapo na kusemezana, Mungu wa amani, tunaomba ukaachilie Roho wako, Roho ambaye ni mwalimu wetu asubuhi ya leo, Roho atakayenenda na kusababisha neno hili kuzaa ndani yetu, Roho atakayesababisha neno hili likafanyike kuwa mbegu iliyoanguka kwenye udongo wenye rutuba, likaenenda na kuzaa mara 30, 60 na hata 100. Wacha Baba watu wako wakarudi na ushuhuda ni kwamba Jehova ulinena ndani yao. Asante ni kwa kila mmoja. Baba, ninawakaribisha wote miguuni mwako, wakafanyike kuwa wanafunzi wako asubuhi ya leo. Baba yangu, watakaporudi mahali hapa wakarudi na ushuhuda wa ushindi ni kwa yale umetenda maishani mwao kupitia kwa neno la leo. Asante mfalme wa wafalme, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mpe Bwana makofi mazuri unapotafuta mahali pa sawa ukapate kukaa, tukaweze kunena kwa pamoja. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu ni kwa ajili ya fursa na nafasi hii. Huwa ninawaambia kila siku ya kwamba I count it a privilege ninapopata nafasi ya kunena na mtu wa muhimu kama wewe. Kila ninapopokea fursa ninatambua hakika Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Basi siku ya leo ni siku nyingine njema, ikiwa ni Jumapili ya pili tangu mwezi huu wa 8 ulipoanza, na ninataka tukaweze kusemezana neno tofauti na lile tulilonena last Sunday. Jumapili iliyopita ilikuwa ni Jumapili yetu ya kwanza katika mwezi huu wa 8, na hivyo tulikuwa na ibada ambao huwa tunarudi miguuni mwa Bwana na kumshukuru ni kwa yale tayari ametenda katika miezi ambayo imepita. Na tulipokuwa mahali hapa, mchungaji akawa anatufundisha kuhusu a thankful heart, spirit of thanksgiving. Tukanenewa kuhusu a thankful heart, na ninakumbuka akituambia ya kwamba a thankful heart huwa hailalamiki.
Na a thankful heart huwa inatambua ya kwamba yote yaliyotukia ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Na roho ya shukrani inajua, inapofanikiwa inatambua ya kwamba Mungu alihusika, si kwa nguvu zake. Basi nikawa ninamfurahikia Bwana, ninasema ni jambo jipya ambao ni challenge mpya nimepewa, nikajifundishe that I be thankful in everything, no matter the situation, no matter the circumstance. Naweza kuwa nime struggle sana, but I should recognize ya kwamba mkono wa Bwana umehusika. Amen. Nami siku ya leo ninataka nikapate kunena nawe ndugu mpendwa, nikanene nawe dadangu mpendwa, ya kwamba let us be alert and sober. Hicho ndicho kichwa cha mafundisho yetu siku ya leo. Be alert and sober. Kwa Kiswahili tutasemaje? Tuwe macho alafu tuwe nini? Najua the good translation ya being sober ni kwa Kiswahili huwa tunasema tusiwe walevi. Lakini uko sawa. Sawa sawa. Sober ina translate tu opposite yake ni ulevi. Lakini nataka nikwambie kuna kitu na mtu aliye macho na anaona vizuri na anasikia, na kuna tofauti na mtu ambaye kuna kitu kinamsukuma. Amekula kitu, sasa yeye yuko ndani ya hicho kitu, ndio kinamsukuma, kinamtawala. Amen. Na nikawa ninatafuta the real meaning of being alert. Katika dictionary ya Biblia inasema being alert is, yani if you are alert, you are paying full attention to the things around you and are able to deal with anything that might happen. Hiyo ndio being alert. You are paying full attention. Kila kitu that is around you, left, right and center, unakiona vizuri, hakikupiti, uko macho, unakitambua kabla hakijafika. Hiyo ndio being alert. Na uko tayari kukabiliana na chochote kitakachotukia kwa sababu ulikiona kabla hakijafika. Amen. Na kukabiliana na kitu waweza ukashindwa, but the truth is that ulikicounter attack, hakikusurprise. Ulikiona kikija ukakicounter attack, sema tu ni vile kilikuwa na uzito mwingi kikakushinda. But being sober ni ku make sure ya kwamba you are paying full attention. Kama hapa leo ninaomba ibada ya leo, my friend, you must be sober. You must be sober. Niongee tu na wewe, utaenda kulala nyumbani. Sawa sawa. Nataka kuongelea being alert. Being alert is being calm and collected. You are in good sense. You are in good judgment. You have a lot of wisdom. The level of head in times of stress. Yani ile level ina kichwa kinafaa kikae. Kichwa kimekaa kwa level hiyo, haijalishi hali, unaweza kuwa uko na stress ama nini, but still you are sober. Na nafikiri hii translation ya sober ilitolewa baada ya kuwa Biblia ishaandikwa. Cause huwa nimetafuta tuna translation nyingi za sober. Translation ya sober kwa Biblia in fact ni drunkenness. If you are not sober, then you are drunk. So nataka nikuambie, niko hapa kukuhimiza siku ya leo ya kwamba wateule tuweni macho, wateule tuamkeni, wateule tuoneni, wateule tutambueni hali kabla hazijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi ambacho huwa kiko katika TV Wild Africa, na kuna aina nyingi ya vipindi vya mambo ya wanyama. Kwa wale ambao washaitazama vipindi hivi, ushaiona vile simba huwa anawinda? Simba akitaka kushika mnyama huwa haji akiguruma akisema mimi simba Niko hapa. Alafu anaishika. Simba huwa anatafuta mahali anajificha, hata kwenye tawi ama sehemu, kwenye bonde bonde, ama anapanda juu. Anaangalia lile kundi la wanyama vile linakuja. Kitu cha kwanza simba huwa ana identify mnyama mdogo pale ni yupi, mnyama gani anatembea nikaa ambaye ana kaudhaifu udhaifu, amechoka na safari, mnyama gani amejitenga, ametoka kwenye kundi, anatembea huku kando kando peke yake. Huyo ndio simba huwa anadili naye. Simba huwa anawinda, japo he is the king of the jungle, lakini huwa anawinda kimya kimya, haji kwa vishindo. When the lion roars, huwa inatoa ile sauti kukuweka fear, lakini huwa haikuji kiguruma. I've watched it. So inakaa kando, inapima ni yupi katika kile kikundi. Kitu ya kwanza kabisa kabla haja attack, it's like mi wanajiambia, anaangalia the sick, anaangalia those who are struggling with the economy, anaangalia wale ambao corona pandemic ilikuja kwa ajili yao. Huwa simba anaangalia vizuri, ana choose victim ambaye hayuko alert. Simba huwa anaangalia victim ambaye hayuko sober, yuko under the influence of something. Huyo ndio sasa simba huwa anakimbia, anaenda anafanya nini? Anashika na kwa shingo, na ashikangi mguu, aanze kuvuruta, ung'ang'ane naye. Huwa anajua penye akishika atakukatiza pumzi kwa haraka. Usimpe kazi nyingi. So nataka nikuambie leo that the way you see simba akiwinda, vile anapochagua mnyama kati ya kile kikundi kikubwa, kwa sababu simba haendi kuchukua mawindo ikamponyoka. Kwa sababu gani? Huwa amefanya timing na amechagua the right victim. So nataka nikuambie, the way you see simba akiwinda, hivyo ndivyo sisi wa Kristo sahi tunawinda. Christians, we are becoming endangered species. Wacha niseme hivi. Si white rhino peke yake inaenda ikipungua kule, Wakristo wanaenda wakipungua. Kwa sababu gani? Tunawindwa na muovu ibilisi shetani. Kama hatutakaa alert, kama hatutakaa sober, nataka nikuambie tutaanguka katika mikono ya wamwindaji. Now that we have become endangered species, usisahau kubeba your guard, ngao yako. Now my question is, ngao yako ni ipi? Ngao yako ni gani? Ngao yako ni chakula chako kizuri? Ni fedha yako nzuri? Ni nguo yako ya bei gani? What is your guard? Because even after hizi vitu zote ambazo tuko nazo materialistic, bado tunaweza windwa na tukashikika. But kunayo ngao ambayo hiyo tu ndio inatukinga. Hiyo ndio the only bulletproof jacket ambayo tuko nayo. Ikiwa tutapigwa risasi tutapona. Tuko pamoja? Fungua katika First Peter chapter 5 verse 8 and 9. Petero wa kwanza sura ni ya 5 mstari ni wa 8 na wa 9. Kama umefika sema amen. Petero wa kwanza sura ni ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema, Be self-controlled and alert. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion, looking for someone to devour. Resist him, standing firm in the faith, because you know what your brothers throughout the world are undergoing. The same kind of sufferings. Amen. We need to stand firm in the faith. Ile imani tuliyokuwa nayo ya kwanza, ile imani iliyotuongoza katika wokovu, ile imani tuliyoamini mpaka tukakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. It is the same faith yenye tunahitaji turudi tusimame ndani ili tukaweze kuepuka huyu mwindaji ambaye ni shetani anayetutafuta. So tunaambiwa the enemy is walking around looking for any of us to devour. So let us be sober and alert. The only thing ambayo itakufanya, despite being a Christian, despite being in a teaching ministry, bado huyu devourer azunguke zunguke na akupate, is when you are under the influence of something. Unajua mtu ambaye yuko under the influence of something, na maanisha kama vile tuseme mtu mlevi. Wajua mlevi hata kama anakuanga na nguvu, kwa sababu ya ile pombe atanasika. Kwa sababu sasa si yeye, yuko under the influence of alcohol. Drug addict anaweza kuwa anakuanga sharp, anaweza kuwa huwa anaona mbali kama fimbo ya moyo, lakini after drugs si yeye tena, he is under the influence of drugs. So this person, one, he's not alert; two, he's not sober. Na kwa hivyo kujua devourer akiwa anazunguka, ibilisi akiwa anazunguka duniani akitafuta wa kuwinda, huyu mtu hatajua. Why? Ametawaliwa na ule mvinyo, ametawaliwa na zile drugs. Now, in the church we don't talk about alcohol. We don't talk about drugs. Because of course huwa tunasema wenye wako kanisani si walevi, si ndio? Na wenye wako kanisani pia they don't take drugs. Kwa sababu tunatarajia wahubiriwe huko nje, waache hizo vitu ndio wakuje kanisani. Yes, we might be wrong or right, hiyo nitawaambia siku nyingine. But kwa sasa nataka nikwambie, we don't talk about drug and alcohol kwa sababu gani? We are not Christians ambao tena tunalewa katika mvinyo. So there are things that we are under influence to as Christians, na hatujatambua kwamba sio sisi, already we are under influence of something. Christians, we are under influence of money. Mpaka tujui sele devourer anazunguka, tunafikiria bado ni kutengeneza pesa. Men, Christian men are under influence of women. Christian women are under influence of men. Sasa hatujui when the devourer comes. Why? We are not sober and alert. Si sisi wenyewe, there's something driving us. And that's why nataka nikwambie, Peter is warning us ya kwamba we watch out for Satan when we are suffering, when we are being persecuted, when we are feeling alone, when we are weak, when we are helpless. That is when the devourer comes in. Shetani hakuji saa ile uko sober. Shetani hakuji saa ile uko alert. Shetani anakuja saa ile kuna kitu kimetake over your mind. What is it that you are under influence to saizi? Kiasi cha kuwa hata akija hautajua. Maybe economy haiendi na wewe vizuri. Tangu coronavirus business yako iko chini. Maybe tangu coronavirus iingie umepoteza kazi. Maybe kwa sababu kila mtu ameambiwa stay at home, nobody is visiting you, na wewe ulikuwa unapenda maskani. There are so many reasons. Wengine wamefeel ni kama they are helpless.
Places ambazo walikuwa wanaenda kutafuta help, they are locked down. Tumetengwa believers, tulikuwa tumeachanishwa ama tulikuwa pamoja? Tulikuwa tumeachanishwa. Kila mtu alikuwa ameambiwa akae kivyake, aombe kivyake. And that is the time when the devourer comes in. Why? Sote tuko focused on something. Either we are focused on suffering, we are focused on loneliness, we are focused on the weaknesses ambazo tunaenda through. And hiyo wakati you are not alert, you are not sober, there is something driving you. That's why Peter anatusisitizia that we should not focus on our troubles. Let us forget whatever we are going through. Kwa sababu the minute tutafocus so much on what we are going through, that is when the devourer will come in. Where is our faith? Kwa nini tusirudi kuendelea kufocus on Jesus Christ until shetani akuwe rendered